ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupa fursa hii tena kurudi kwenye platform yetu katika hali ya kukumbushana na kuelimishana. Rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, mwalimu wetu, yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba waliokuwa naye na wote waliofuata njia yake mpaka mwisho, mpaka siku ya mwisho. Inshallah tuanze darasa letu kwa maneno ya Qur'an ya Mwenyezi Mungu, tilawa itufanyie kijana wetu fadhali ya Jumaa, alafu tuingie kwenye darasa inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Naam, barakallahu fik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunashukuru Allah kwa neema hii ya kuwa pamoja hapa katika darsa letu hili la leo. Mwenyezi Mungu atubariki sote, atuondolee matatizo yetu na mitihani ambayo tunayo katika familia zetu. Ajalie Mwenyezi Mungu atupe shifa kwa wale wote waliokuwa wagonjwa, na atujalie sote hapa kuwa miongoni mwa wale wanasikiliza maneno yake na kuyafuata. Naam, karibuni tena kwenye durusi zetu hizi, na leo tunaingia katika darsa muhimu sana. Ni darsa ambalo linalenga nyoyo zetu linalenga imani zetu katika namna ya kujenga imani zetu na nafsi zetu katika Uislamu. Madakhilu shaitan ala al-insan, njia mapitio ya shaitan kwa mwanadamu. Allahu akbar. Mada hii inatugusa sisi wote, sote inatugusa kwa sababu kila mmoja wetu analengwa na shaitan katika safari yake, katika mahusiano yake na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo adui huyu anatulenga sisi wote, na kama anatulenga, aliahidi toka mwanzo, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kulaaniwa, qala fabima aghwaytani, alisema bwana Ibilisi huyu, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu umeshanihukumia mimi upotofu, basi naahidi. Akatoa ahadi, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawaikalia katika njia yako hiyo iliyonyooka. Kwa lugha nyingine, nitakaa kwenye hiyo njia yako iliyonyooka, niwavizie kila mmoja mmoja, nihakikishe nimemtoa katika njia hiyo. Thumma akasema la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim, kisha nitawajia mbele yao, nyuma yao, wa an aymanihim wa an shamailihim, kuliani kwao, kushotoni kwao. Wala tajidu aktharahum shakirin, hautowakuta wengi wao ni wenye kushukuru. Hii ni ahadi ya Iblis aliitoa mwanzo kabisa baada ya kulaaniwa, na akaomba Mwenyezi Mungu ampe muda wa kuishi mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu akampa kama mtihani na tu testi. Sasa sisi Mwenyezi Mungu kutupa adui huyu, kaahidi kwamba atatufata mbele, nyuma, kushotoni, kuliani, kote na kuzunguka. Na sio peke yake, tunaposema shaitani tuna mean shaitani mkubwa wao Iblis na jamaa zake wote anayeshirikiana nao. Miongoni mwao ni mashayatini al-insi wal jinn, mashaitani ya binadamu na majini. Na hasa tunalenga hapa ni wale mashaitani wa kijini ambao wanafanya naye kazi. Hili ni jambo ni muhimu sana kuelewa kama Muislamu. Kisha toa ahadi. Sawa. Allah mwenyewe sasa akatuambia, huu ni mtihani nimewapeni, inna shaitana lakum adu, hakika mwelewe kwamba huu shaitani ni adui kwenu. Fattakhidhuhu aduwan, basi mchukueni kama ni adui. Hii aya ukiitafakari, hatuambiwi tu kwamba shetani bana ni adui na shetani tukawa ni mwimbo kama shetani adui, shetani adui, la, bal tumeamrishwa na Allah kumchukua sheitani, kumchukua huyu adui kama kweli ni adui. Sio tu ni adui tunamjua, lakini fattakhidhuhu aduwa, umeshaelewa kama ni adui eh. Sasa fanya mbinu zako zote, uishi na tahadhari mbele yako, nyuma yako, kuliani, kushotoni, ujue, uhakikishe adui usimpi nafasi yoyote katika maisha yako. Hii ina maana kwamba ni kumjua, kumtambua na kutambua mbinu zake za kujikinga naye dhidi ya mashambulizi ya huyo adui, kwa sababu atakuja na mbinu za wazi na mbinu zingine zisizoonekana za siri. Sasa hapa tumeambiwa ni lazima tujue mbinu zake, tumeshamtambua na tumjue mbinu zake anazotumia, ni mbinu gani anazitumia huyu, kuliani, kushotoni, ana mbinu za kila aina. Ataanza kuja kwenye sura ya Uislamu, anaanza kuja kwenye sura nzuri ya mtu mu'min, kumbe ndani yake ana lengo lake lingine, kumbe kwa hiyo kuna muhimu wa kumtambua adui huyu ambaye ni adui mkubwa. Tumeamrishwa tumtambue kama ni adui na tutafute namna njia zote tuzizibe, ziba njia zote ili adui huyu usimpe nafasi. Haya ndiyo ni madakhili shaitan. Wanazuoni wametuambia kwamba shaitani ana milango mingi sana ya kupitia. Wako walioorodhesha milango zaidi ya 20, wengine zaidi ya 10. Milango iko mingi sana. Lakini katika darasa letu la leo inshallah Sheikh Hassan atupeleka msafara wa kuzichambua baadhi ya milango ya sheitani anazopitia.
Kwa sababu anapita njia nyingi sana. Mtume swalla salam anatuambia inna shaitana yajri min ibni adam majra dam, tama mlango kama huyu anapita ndani ya mwanadamu kama damu inavyopita mwilini. Anaweza akakuingia akaharibu hisia zako, akaharibu feeling, akaharibu nini, akaharibu, yani ana uwezo huu Mwenyezi Mungu kampa. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu hakutuacha bure kiholela kwamba atuingie afanye anavyotaka. Hapana, Mwenyezi Mungu ametupa tools, ametupa vifaa vya kutumia, na navyo ni vigumu, ni vizito sana vya kuweza kutumia. Hawezi kukushinda kwa sababu Mungu akishatangaza vizuri rasmi, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Baada ya zile aya kutoa ahadi, Mungu akamjibu, hakika waja wangu wewe huna mamlaka juu yao. Sio aya moja, kakipa na repeat hivyo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusijihisi kwamba basi shetani bana, haya majini yao ndio yana mamlaka, Mwenyezi Mungu hapa uwezo wafanye wanavyotaka. La, huyu ni ufahamu mbaya kabisa. Bal aya Mwenyezi Mungu anatuambia hana mamlaka juu yetu ikiwa kwamba tutakuwa katika ikhlas, ikiwa kwamba tutaweka vizuri mikakati ya kuziba zile njia zake za mapitio ya shetani. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuzielewa njia hizi, na baada ya hapo inshallah tutakwenda sasa katika darsa ya kutizama kinga. Ukishaziba hizi njia, kinga gani sasa zingine ndio amesha kuingia kama mtihani, ufanye vipi, mambo gani ya kuweza kutumia katika kinga dini. Kwa hiyo inshallah ni darsa ambayo tutakuwa katika mlolongo ule ule wa darsa, kwa sababu shetani akishakuharibu wewe mwanadamu, kakuharibu wewe baba, kakuharibu wewe mama, kaharibu watoto, anaanza kuharibu ni familia nzima. Na familia ikiharibika, familia nyingine ikiharibika, ndio jamii yote inaharibika. Sasa katika ile darsa au silsila za ujenzi wa familia na jamii, jambo hili la kumtambua adui, kwa sababu huyu anaanza kubomoa familia, anaweza kubomoa jamii. Kwa hiyo kuna umuhimu darsa hili tuliweke tulipo katika silsila mlolongo ule ule wa ujenzi wa familia na ujenzi wa jamii. Hapa tunasema adui ambayo anaweza kaja kudestroy, na hakuna sehemu ambayo analenga pakubwa kama vile familia. Ndivyo shetani analenga, na Mtume swalla salam ametuambia vizuri, yadau arshahu ala alma, anaikaa kwenye kiti chake cha enzi kwenye maji, na anatuma jamaa zake, wayab'ath sarayahu, anawatuma wale maaskari kwenda kufanya kazi ya kupotosha watu na kuharibu watu. Ambaye atakuwa ameharibu familia, kaachanisha mke na mume, kachafua familia imeharibika, huyo ndio anakuwa fayudni, huyo anakuwa karibu yake kabisa, na anampa taji, anasema anta anta, wewe ndio umefanya kazi iliyokuwa kubwa. Sasa kwa muhimu sana sisi tuweze kuelewa darasa hili insha Allah. Nachukua nafasi hii kumkaribisha Sheikh Hassan atupe yale ametuandalia katika madakhili shaitan, mapitio, njia ambazo shetani huyu adui anayepitia katika kutupoteza njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyatafaddal mashkur, tafadhal.
Naam, jazakumullahu khairan. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ij'alna minhum wa ma qarraba ilayhim min qawlin aw amal. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Hatuna budi kumshukuru Allah muumba wa viumbe vyote ambaye kwa neema zake hutimia mambo mema. Tunazidi kumuomba Allah adumishe sala na salamu kwa kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallam ambaye hakuna nabii baada yake. Sala hizo na salamu Allah azidumishe kwa ahli zake na masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema. Allah atujalie na atudumishe kuwa miongoni mwao, kwa kila unyao wao tuzidi kuwafata chini ya ridhaa yake Allah, iwe ni kwa kauli na vitendo, kwa huruma wake Allah arhamar rahimin.
Atujumuishe sote Firdaus al-Ala bighairi adhabi wala hisabin, tukiwa pamoja na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki na walio hai, ndugu zetu wa imani na damu waliotangulia mbele ya haki na walio hai, kizazi Allah alichoturuzuku, anachoturuzuku na atakachoturuzuku, na wote miongoni mwa kizazi chetu waliotangulia mbele ya haki, kwa huruma wake Allah arhamar rahimin. Naam, wanafunzi wenzangu, tumshukuru Allah kutupa fursa hii ya kuendelea msafara wetu wa kuzidi kujitathmini, kujitafakari kwa lengo lile lile la kuzidi kuboresha jamii, familia na jamii njema, jamii ambayo Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atajigamba nayo siku ya Kiyama, kwa kuwa Allah ametupa taufiki ya kuzifata nyayo zake kwa ufahamu mwema na utendaji, utekelezaji mwema wa ashabi tabi'in na tabi tabi'in, kwa ridha yake Allah jalla jalalu. Na mada yetu ya leo, kuendelea msafara wetu ule ule wa mada aliyoianza Sheikh Ahmed, hatutorudi tena katika lile suala ambalo wengi, kwa wale ambao walikuwa bado wana mashaka ya kwamba je, kweli huyu shetani mwenyewe yupo, huyu jini mwenyewe yupo? Hiyo ni mada ambayo imezungumzwa wiki mbili tatu zilizopita, na alhamdulillah kwa wale waliohudhuria tumeweza kuelimika zaidi kupitia kwa shekhe wetu. Na msafara huu wa leo tunakwenda katika madakhilu shaitan, ni njia zipi anazopitia huyu shetani kwa kumwingia mwanadamu. Tutakapozungumza kumwingia mwanadamu, si kumwingia tu mwanadamu huyu akae tu kama vile mtu unavyoingia ndani mwako unakuwa umetulia. Huyu anavyokuwa amemwingia mwanadamu ni kwa hali na lengo la kumtia wasiwasi huyu mwanadamu atoke chini ya kalimatu tauhidi la ilaha illallah, na kae mbali kabisa na lengo alilomuumba Allah. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah si kwa sababu nyingine kaumba majini na binadamu ila kwa kumwabudu. Huyu anapokuwa amekuingia ni kwa lengo la kukutoa katika mfumo huo kamili wa sababu yako, hususan ya wewe kuwa hapa duniani. Tumwabudu Allah, tukimwabudu kwa kuzifata nyayo sahihi za Al-Mustafa Muhammad salama, kwa utekelezaji mwema na utendaji mwema na ufahamu mwema ashabi tabi'in tabi tabi'in, tuwe miongoni mwa warithi wa Firdaus al-A'la bi ghairi adhab wala hisabi. Allahumma ij'alna minhum wama qarraba ilayhim min qawlin wa amal. Na mada hii madakhilu shaitan, njia na mipenyo anayoitumia shetani katika kumwingia mwanadamu, ili tuweze kuifahamu vizuri ni kuanza kufahamu kwa nini huyu shetani anafanya hivi. Ni lazima tukumbuke kama hiyo aya aliyotukumbusha hapo Sheikh Ahmad, Allah anavyosisitiza inna shaytana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwa, huyu shetani huyu ni adui kwenu na mchukueni kuwa ni adui. Sio tu mjue, na mchukue kuwa ni adui. Na ili inshallah tuanze mada yetu vizuri, tuchukue mfano huu. Hapo ulipo mwanafunzi mwenzangu, umechukua jukumu la kutafuta rafiki. Katika hali ya kumtafuta huo rafiki, wazazi waliomzaa, mama aliyomzaa kijana huyo, mama huyo, baba huyo ambao umemchukua kuwa ni rafiki na mwandani wako, baba yake mama yake mzazi wanakuita nyumbani na mwanao akiwepo hapo, wanakwambia tumepata taarifa kupitia huyu mwanetu, ima hata wewe mwenyewe, ya kwamba unasuhubiana, umemchukua mwanetu kuwa mwandani wako, lako kubwa na dogo unampa, na huwezi ukalala mpaka uhakikishe muwasiliana naye kwa kila la mbali na karibu. Ila sisi tunakwambia huyu ni mwanetu, tumemzaa sisi, mimi ndiye mama yake, amekaa tumboni mwangu miezi 9 huyu, na yeye huyu hapa ananisikia, na mimi na huyu ndiye babake. Sisi ni wazazi wa huyu mwanetu, ila tunakwambia mwanetu huyu, kisha tutangazia kwamba yeye ni adui wako wa dhahiri, japo wewe unataka kusuhubiana naye, lakini atakudhuru kwa mbali na kwa karibu. Je, mwanetu, tunasema uongo haya unayoyasema? Ni kweli mnasema, lakini mimi huyu ni mwandani wangu, nitazidi kuwa naye na tutapambana naye katika kila la zuri na baya, tutakuwa pamoja naye. Baada ya hawa wazee kukwambia hivi, wewe ukaendelea usuhuba na huyu mtoto, na kesho kikakupata kilichokupata. Hapa suala linakuja, atalaumiwa nani? Walaumiwa wazee waliokuita wakakwambia hilo, Walaumiwe huyu suhuba wako aliyekubali ya kwamba kweli japo yeye anafanya urafiki nawe lakini yeye ni adui yako. Ima alaumiwe wewe ambaye na baada ya kuambiwa kwamba huu ni adui wako na akakubali kweli ya kwamba yeye ni adui wako na atafanya mbinu zote za kukudhuru, lakini wewe ukaendelea kusuhubiana naye yakakupata yaliyokupata, si kwa kukongoka meno tu, kwa kukatika pua, ima hata sikio, lakini ukadhurika kwa hali ya juu ambayo mwenyewe ukaanza kuwa na majonzi ya laitani, ya laitani, laitani mimi nisingalimchukua huyu kuwa rafiki. Hapa atalaumiwa nani? Inshallah tungejibu kwanza swala hilo ili tuendelee na mada yetu vizuri inshallah. Wazazi wa huyu mtoto ndio wamekuita wenyewe na yeye mwenyewe akiwa hapo, wakathibitisha uadui wako dhidi yako kwako wewe, na yeye akauthibitisha uadui huo, lakini akasema hata hivyo mimi huyu ni sahiba wangu, nitaendelea kuwa naye. Na wewe ukakubali kuendelea na usuhuba, na akakudhuru kweli, ukweli wa kukudhuru. Sasa hapa baada ya wewe kudhurika, alaumiwe nani? Nafikiri swala limefahamika na jawabu liko wazi ambalo litafahamika tunavyoendelea, kadiri tunavyoendelea na mada yetu. Kwa nini huyu sheitan Ibilisi lain ni adui ambaye Allah ametutangaza? Allah ndiye kamuumba huyu na Allah ndiye katuumba sisi. Allah katuita sisi pamoja na yeye, katuambia inna hadha shaitana lakum aduwu, huyu shetani kwenu ni adui, fattakhidhu aduwa, mchukueni kuwa ni adui. Sisi tufanye uadui wala uadui, tusifanye uadui, tusifanye naye uadui. Allah anafaidika nini? Allah anapata hasara gani? Tukimchukua kuwa sahiba, tusimfanyi sahiba, Allah anapata hasara gani? Mafaida gani? Yote anaturejea ni sisi. Vile vile yule atakayesuhubiana na wazee wa huyu mtoto waliomzaa na kumlea na makuzi yake huyu mtoto ni wao, wakakunasihi na kukwambia mbele yake, lakini we ukazidi usuhuba, akakuzua akakudhuru alivyokudhuru, hawatulumiwa wazee hawa, lakini ni wewe mwenyewe kwa ufahamu wako na msimamo uliochukua. Tukumbuke mtihani uliopitia viumbe hawa wawili wa mwanzo, iwe ni baba tuchukue, japo kuna ikhtilafu kwa baadhi ya maulamaa, lakini tuchukue kwamba Ibilisi laini huyu ndiye baba wa majini ambao watakapoasi Allah wanaingia katika mfumo wa mashayatini. Na vile vile mwanadamu atakapotoka katika mfumo wa kuwa na taa, wa kuwa muttaqi, wa kuwa na takwa, na yeye mwenyewe anaingia katika mfumo wa kuwa shetani. Vile vile Allah alivyothibitisha hiyo Suratul Nas, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, ambaye anaitia wasiwasi katika vifua vya watu, katika nafsi za watu, ufahamu wa watu, katika mfumo kamili wa watu, kuwatoa chini ya taa ya Allah miongoni mwa majini na binadamu. Kwa hivyo yoyote yule miongoni mwa majini, miongoni mwa binadamu atakayekwenda kinyume na kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, basi huyu tayari anakuwa ni shetani. Allah baada ya kumuumba Nabii Adam alayhi salam, kwa taarifa ambayo aliitanguliza kwa malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Muhammad, hebu wakumbushe, ameanza Allah na wao tadhkira, wakumbushe we Muhammad, wajuze we Muhammad, wape bishara njema hao masahaba zako pindi Allah alipowaambia malaika, nitamuumba mwanadamu ambaye atakuwa ni mwakilishi wangu duniani, ambaye atakuwa ni ambasada wangu duniani. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, nitakapomkamilisha huyu kumuumba na nikampulizia roho yangu, faqamu lahu sajidin, basi nyote mumwangukie huyu kwa kumsujudia. Yani hii ni sijda tahia, ni sijda ya maamkizi, kumuadhimisha, kumtukuza huyu Adam kwa heshima na utukufu aliyompa Allah. Ni kwa nini Allah alimtukuza Nabii Adam alayhi salam dhidi ya malaika ambao la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Allah kwa kila analoliwaamrisha, wayafaluna ma yu'marun, na wao daima ni watekelezaji wa lile analoamrisha Allah watekeleze. Ni kwa nini?
Allah alimtukuza Nabii Adam alayhi salam kupitia ilmu, kampa ilmu ya kujua majina ya viumbe vyote alivyoviumba Allah. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Allah akamfunza Nabii Adam majina ya viumbe vyote alivyoviumba, viko mbele yake na malaika wakiwepo. Na huyu Ibilisi laini kabla ya kulaaniwa akiitwa Azazil Abasajada, ndilo lilikuwa jina lake kabla ya kuitwa Ibilisi, aliyefukuzwa katika heri, katika neema, katika baraka, heri na pepo ya Allah. Kwa nini? Fasajadu, malaika wote walisujudu, illa Ibilisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Malaika wote walisujudu ila Ibilisi mwenyewe akakataa na akajivuna, akawa na kibri. Wa kana minal kafirin, na akawa ni miongoni mwa waliokufuru, waliopinga hukumu ya Allah. Malaika wote fasajadu almalaikatu kulluhum ajma'in, malaika wote walisujudu. Aliyekataa ni Ibilisi ambaye kakataa kuitia hukumu ya Allah na akajivuna, na kujivuna huku mpaka Allah akamuuliza, ma manaka an tasjuda lima khalaqta biyadai, wewe Ibilisi una nini wewe ya Iblis? Na Allah kaanza kumwita kwa harfu nida, kwa ile huruma wa mapenzi na Allah ambaye amezidi kusema qul ya ibadi alladhina asrafu min rahmatillahi la taqnatu min rahmatillah, wale ambao wamedhulumu nafsi zao bado Allah anawaita ya ibadi, qul ya ibadi alladhina asrafu, ana bado Allah anawaita kwa huruma, biya nida, kwa mapenzi, huruma, kuona ya kwamba yuko tayari kuwasamehe iwapo watakiri makosa yao bitaubati nasuha. Lakini Allah alipomuuliza Ibilisi, ma manaka tasjuda lima khalaqta biyadi, nini umeshikwa na nini wewe Ibilisi kukataa kumsujudia aliyoniumba kwa mikono yangu? Ibilisi alikimbia na akasema, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyu Allah. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kutokana na ncha za na moto, na huyu umemuumba kutokana na udongo wa ufinyanzi, udongo unaonuka tena unatoa unapiga ukelele. Alijigamba Ibilisi. Hii ikawa ni njia mojawapo, mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, jitazame utakapokuwa na njia hii, basi tayari madakhilu shaitan, tayari umekwisha mpa upenyo Ibilisi, shetani kukuingia mwilini mwako, na tayari unaye. Ibilisi aliona wivu Allah kumuinua Nabii Adam hadhi. Nabii Adam Allah alimpa elimu ambayo kawauliza suala hilo malaika, ambiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, hebu niambieni majina ya viumbe vyote hawa iwapo nyinyi ni wa kweli. Ila malaika walimtukuza Allah akisema subhanak, utukufu ni wako Allah, huna mapungufu, uko mbali na kila aina ya mapungufu. La ilma lana illa ma allamtana, hatuna ujuzi, hatuna ufahamu ila kwa yale uliyotuelimisha ya Allah. Kupitia ilmu Nabii Adam aliinuliwa daraja, na hii ilmu ndiyo itakuwa ni sababu ya wewe kuweza kungatukana na visa na vitimbi vya shetani ambayo ni adui waka mubin, ni adui wako aliye dhahiri. Na Allah akasema fattakhidhuhu aduwa, mchukueni kuwa ni adui. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, uadui baina ya Ibilisi na mwanadamu. Ibilisi alikuwa na wivu kwa Allah kumuinua mwanadamu daraja na kumpa elimu na ufahamu mwema na bora ambao hata malaika hawakuwa nao, na yeye mwenyewe Ibilisi na kujigamba kwake na kuitwa Abasajada na malaika kwa ibada alizozifanya Ibilisi, lakini kamwe Allah hajamfunulia njia hiyo ya kuwa na elimu ya kujua majina ya viumbe vyote alivyoviumba Allah na vile vile alivyovileta mbele ya Adam na malaika wakiwepo. Hii ikawa ni njia ya kwanza. Ukitaka kunusurika, ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, shikamana na usia aliohusia Imam Bukhari alipoandika kitabu chake kwenye chapter ya kwanza, al-ilmu qabla al-qawl wal-amal. Lazima uwe na elimu, uwe na ujuzi kabla ya kitendo utakachokisema na kauli utakayoitamka. Huwezi ukamwabudu Allah ila kwanza umjue.
Hii ni njia ya kwanza ya kunusurika na madakhilu shaitan na mipenyo masumbufu ya shetani kwako wewe, ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili yako. Na huenda suala litakuja, inakuwaje kwenye kweli shetani huyu anamuingia mwanadamu? Suala hili hatujibu wewe ima mimi, atajibu mwenyewe Allah aliyemuumba ushetani, kwa sababu ndiye akatuambia innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la taranahum. Allah kamuumba shetani katika mfumo wa kumfanya awe siri, asionekane kwa macho yetu, lakini kwa wale wanaobobea kwa kumsogelea Allah kwa takwa na kufuata hasa mwenendo sahihi, nyao sahihi za Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu na utendaji mwema wa ashabi tabi'in tabi'in, Allah anawatweza nguvu dhidi ya shetani al-la'in. Allah jalla jalalu, Suratu Shu'ara aya 221 hadi 223, Allah anauliza suala. Ba'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim min hamzi wa nafthihi wa nafthihi. Tukumbuke suala hili linajibu suala la yule anayeuliza, swala la yule anayeuliza, je, hivi kweli shetani anaweza kumuingia binadamu? Allah anajibu, hal unabbiukum ala man tanazzala ash-shayatin, hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin, je, nikujuzeni nikwambieni ni nani wanaowashukia mashayatini? Hili ni suala anauliza Allah, anatupeleka katika madakhilu shetani, ya kwamba huyu shetani ana uwezo wa kuweza kuingia wewe mwanadamu katika kiwili chako, upende usipende, na kwa mfumo ambao wala wewe hutojua kwamba kakuingia, ila baada ya kuwa alilmu qabla alqawli walamal, utakaposhikamana na elimu kabla ya kila kitendo chako utakachokifanya na kila kauli yako utakayoizungumza, shikamana kwanza na ilmu, maarifatullah, umjue Mola wako, wa maarifatu nabiyihi, na umjue nabii yake, wa maarifatu islami bil adilla, na uishi na Uislamu kwa dalili. Kila utakachotaka kufanya hakikisha ndivyo Allah alivyosema, kila utakachotaka kusema ndivyo Allah alivyotaka, kila utakachotaka kufanya na kusema, hebu tazama ni nyao sahihi za Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu mwema na utendaji mwema na utekelezaji mwema wa sahabi tabiina tabi'in tabi'in. Kuruni tatu hizi ambazo Al-Mustafa Muhammad salama kwa idhini yake Allah alizisifu. Iwapo wewe utataka kuokoka na kuwa na Uislamu uliokuwa safi aliokuja nao Al-Mustafa Muhammad salama, aliopokea Jibrili kutoka kwa Allah, basi ni lazima tupate hizi kuruni, ashabi tabi'in na tabi tabi'in. Kinyume na hapo tumekwenda kombo na tutakuwa min alkhasirina. Allahumma ajirna minhum wama qaraba ilayhim min qawli al-amal. Suala Allah anauliza, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, je, nikwambieni nani wanawashukia mashayatini? Hapa ni kutazama kwa yule ambaye watajikuta jana ima juzi alikuwa mpandisha shaitani, ima shetani kamvamia, ima huyu kapandisha. Wa kwanza kabisa Allah anayetuambia tanazzalu ala kulli afakin athim, wanamshukia kila mzushi mkubwa mwingi wa dhambi. Njia ya kwanza ya shetani kukuingia, mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, tanazzalu ala kulli afakin athim, wanamshukia kila mzushi mkubwa mwingi wa dhambi. Ni yule ambaye anayejiita Muislamu lakini hataki kushikamana na kusoma huu Uislamu, kuzifata nyao sahihi za Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Limadha? Lianna Allah qala, kwa sababu Allah akishasema wama yantiqu Muhammadin anil hawa in huwa illa wahyu yuha, kamwe huyu Muhammadi hajasema, hajafanya, hajashauri maswahaba wafanye, hajawazuia kuacha jambo, wala yeye mwenyewe hajawa kinara wa kulifanya hilo jambo kwa utashi wake Muhammadi. In huwa illa wahyu yuha, kila alilofanya, kila alilosema, kila alilohusia maswahaba wafanye, kila alilowakataza waachane nalo. In huwa illa wahyu yuha, ulikuwa ni wahyi utokao kwa Allah akija nao Jibril alayhi salam. Njia ya kunusurika, tanazzalu ala kulli afakin athim. Utakapojikuta wewe una mguso wowote ule wa sheitani, basi rejea kwa Allah bitaubati nasuha, kwa sababu tayari umeingia katika kundi wanamshukia kila mzushi mkubwa wa dhambi. Utakapo Kuwa ni una kila unalolifanya ni kinyume na nyayo sahihi za Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na unapoambiwa ndiyo hasa unazidisha kiburi. Ah, kwani nyie mnafikiri sie maswahaba bana? Tuachie bana, Allah mwenyewe ndiye hasibu bana. Allah mwenyewe amejiita ni alhasibu, yatahesabu mwenyewe Allah. Sisi tunafanya bana. Ikiwa wewe unaona hayo tunayoyafanya sisi hajaja nayo Allah ima mtume, basi wewe kama ndio umekuwa katibu wa Allah leo, tuachie sisi. Lugha hizo unazozitumia hazina tofauti na Ibilisi alipoulizwa, mama naka antasjuda lima khalaqta biyada, we Ibilisi una nini wewe? Kwa nini hujamsujudia huyu kiumbe Adamu niliyomuumba kwa mikono yangu? Na alijibu nini? Naona kama Allah utu uzima umekuzidi, eh? Umejisahau kabisa Allah. Ndivyo alivyomjibu, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Ujinga wake ukaja sasa, khalaqtani min nari wa khalaqta, umeniumba mimi. Umeshajiita kwamba wewe ni bora kuliko, unajirudisha tena vipi kwamba Allah ndiye kakuumba? Ungejionyesha kwamba umejiumba mwenyewe ukawa na uwezo wa wote. Na hizi ni lugha tunazotumia wengi tunapokumbusha hilo unalofanya mtume hajaja nalo, hilo unalofanya Qurani haijasema, hilo unalofanya. Hawa maswahaba tabi'i waliomuona mtume, tabiina waliowaona hawa wanafunzi wa mtume maswahaba, na tabi'in waliowaona hawa wanafunzi wa wanafunzi wa maswahaba wa mtume, hawajafanya haya. Hiyo dini yako huko huko kwa babu yako na shangazi yako. Maana nyie mnajifanya kama kwenu kuna maswahaba, au sijui uende huko kwenu kumetoka mtume. Lugha hizo unavyotumia huna tofauti, na utakapothubutu kutumia lugha hiyo tayari umemwita shetani kukuingia. Na ndiyo hapa kumbuka, tanazzalu ala kulli afakin athim, anamshukia hu shetani kila mzushi mwingi wa dhambi. Kwa hivyo njia ya kwanza ya kuepukana naye, shikamana na Al-Quran na sunna sahihi za Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bifahmi ashabihi tabi'in na tabi tabi'in, utakuwa min alfaizin. Shikamana na Qur'ani na mafunzo sahihi ya Mustafa Muhammad salama kwa kuzifata nyayo hizo hizo za mtume, kwa kupitia hawa walioishi naye ashabihi tabi'in, ambao Allah amewaleta baada ya masahaba, hawajamuona mtume lakini wameona wale walioishi na mtume, picha copyright ya Mtume Muhammad salama. Tabi'in hawa waliowaona hawa wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Ndio kuruni tatu hizi tusome na tushikamane na Uislamu wetu, ili hu madakhilu shaitan tufunge kabisa kwa komeo njia zote anazopitia Ibilisi lain. Tumesikia Allah alipouliza, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, mnataka nikujuze ni yupi ambaye shetani anamshukia? Yule anayepandisha, mpandishaji shetani ni yupi? Ambaye anachezewa na shetani ni yupi? Tanazzalu ala kulli afakin athim, wanamshukia kila mzushi mwenye dhambi. Unapokujitenga na Qur'ani na mafunzo sahihi ya Mustafa Muhammad salama, ni tayari mwenyewe umefungua mlango wa kumwambia shetani, welcome my friend, na kweli atakufriend kweli, atakupandisha juu, atakupandisha chini. Kumbuka alivyoahidi, atapita mbele yako, atapita nyuma yako, kuliani mwako, kushotoni mwako. Kwa nini? Anatafuta wateja wa kwenda nao motoni. Ni jukumu lako ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na ahli zenu na moto. Na wewe baba na mama, utakapokuwa umeshikamana na Qur'ani sahihi na sunna sahihi za Mustafa Muhammad salama, kwa ufahamu mwema wa ashabi tabi'in tabi tabi'in, ni tayari hii amana aliyotupa Allah hawa watoto watanusurika kwa huruma wake na utukufu wake Allah. Hebu tumsikie Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini katika zile baadhi ya njia madakhilu shaitani ambazo shetani anapitia kwa lengo la kuja kukudhuru, kukutoa chini ya kalimatu tauhidi la ilaha illallah, akidhuru fahamu yako, akidhuru imani yako, akidhuru nguvu zako, akidhuru kila kiungo chako cha dhahiri na siri, wewe ukipenda na usipende, kwa sababu wewe ndiye umekuwa sababu ya kumuita huyu katika maisha yako. Tanazzalu ala kulli afakin athim, shetani huyu anamshukia kila mzushi mwenye dhambi. Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwa wale ambao bado wana dauti, huyu shetani kweli anaingia, anaweza akamuingia mwanadamu. Al-Mustafa Muhammad sama amethibitisha hilo, anasema inna shaitana yajri min ibni adam majra dam, hakika huyu shetani, na ameanza biharfi takbir, Akitia hapa, yani akithibitisha kwamba hili halina mashaka, halina dukuduku. Inna shaitana yajri min ibni adam majra dami, hakika shetani bila shaka, bila dukuduku, bila wasiwasi wowote ule, huyu shetani hupita kwa mwanadamu mapito ya damu. Vile vile unavyojua damu inavyotembea kiwiliwili chako kizima, katika kila vene yako damu inavyotembea, basi na ndivyo shetani anavyotembea kiwiliwili mwako. Kwa nini? Allah kisha tuahidi, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawun, yeye shetani na kabila lake na watu wake na jeshi lake anakuoneni katika mfumo ambao nyie hamumuoni. Lakini utakaposhikamana na Al-Qur'an na mafunzo sahihi ya Mustafa Muhammad salama kwa utekelezaji mwema na ufahamu mwema wa ashabi tabi'in tabi tabi'in, utanusurika na hii madakhilu shaitan, mpenyo na wasiwasi za shetani kuja kukudhuru. Na ametuambia Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha akala ahadukum falyakul biyaminihi wa idha shariba falyashrib biyaminihi fa inna shaytana yaakulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi. Wangapi tunajisahau na hili? Anatuambia Al-Mustafa Muhammad, hebu tusahau, tusikie hizi njia. Tumekuja katika zile njia hafifu, zile ambazo tunaishi nazo kila siku, kwa sababu tukumbuke lengo letu ni ujenzi wa jamii bora, ujenzi wa familia bora, ili jamii bora ipatikane ambayo atakuja kujigamba nayo Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Idha akala ahadukum, atakapokula mmoja wenu, falyakul biyamini, ale kwa mkono wake wa kulia. Wa idha shariba, na atakapokunywa, falyashrab biyamini, anywe kwa mkono wake wa kulia. Kabla ya kuendelea na hadithi inavyoendelea, kwa nini Mtume kasema hivi? Hebu tutazame wengi miongoni mwetu, utakuwa mtu unakula, lakini itakapofikia wewe kuchukua hiyo gilasi yako ya maji, ima ya maziwa, ima ya juisi, utachukua na mkono wa kushoto, kwa sababu unaona tena huu mkono ndio ninakula nao, nikishika hii gilasi tena nitakuwa nimechafua, yaani kama vile nitahisi kama vile kinyaa, nitaweza hata kushindwa kula. Lakini unasahau ya kwamba hii gilasi uishike na mkono wa chakula, hata mkono wa kushoto unaishika nayo, baada ya kunywa tu kile kinywaji utaikosha tu. Lakini ile wasiwasi wa sheitani, kwa sababu yatanazzalu ala kulli afakin athim, anamshukia kila mzushi mwenye dhambi. Mtume kasema kula na mkono wako wa kulia, kwani ukila na wewe mkono wako wa kulia unamlisha Mtume? Unakula ni wewe mwenyewe, mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah. Lakini kwa ule ukaidi sasa ndio pale ya tanazzalu ala kulli afakin athim, anamshukia kila mzushi, mtu ambaye kile anapokumbushwa Allah na Mtume, yeye kuliko kuwa miongoni mwa sami'na wa atana, tumesikia na tumetii, lakini yeye ni sami'na wa asaina, nimekusikia unavyosema, lakini haya unayosema mimi sifanyi, na nitakuomba hata siku nyingine kesho utakaponiona ninafanya lolote lile ambalo kwa ufahamu wako wewe unajichukua kuwa ni sahaba, kwa ufahamu wake wewe unajichukua kuwa ni mke wa Mtume, ima dada yake ya Mtume, basi mimi usiju kabisa ukanikumbusha. Utakapothubutu kuzungumza lugha hiyo, huna tofauti na Ibilisi. Allah alipomwambia ma manaka ya Iblis an tasjuda lima khalaqta biyadai, lipi umesibiwa na nini we Ibilisi kutomsujudia yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu? Na nini jawabu lake? Ana khairu minhu, naona Allah wewe kabisa utu uzima umekuzidi Allah, mimi ni bora kuliko huyu. Ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kutokana na moto na wewe umemuumba kutokana na udongo. Tin yani ni udongo wa ufinyanzi upigao kelele. Kajiona yeye kuumbiwa katika moto ni bora kuliko huyu aliumbiwa kwenye udongo. Na vipi yeye alipoinuliwa daraja mpaka peponi, malaika waliumbiwa kwenye nuru. Sasa nuru na moto, lipi ambalo litakuwa ni bora zaidi kwa ufahamu wake yeye? Na utakapojiona wewe ni mtu mwenye ubishi, ubishani ubishani tu, wewe ni mtu wa malumbano malumbano, kila unaloambiwa wewe ni lazima ukiwaambia A basi wewe umekwenda kwenye B, utapofika kwenye B wewe unakwenda kwenye B plus. Basi tambua ya kwamba tayari madakhil wewe kabisa ni zogo lake shetani kisha kumaliza. Lakini Allah ametupa fursa leo kuyafahamu haya ili inshallah tubadilike na tuwe ni wenye yale ambao tutabaki chini ya nyayo sahihi za Mustafa Muhammad salama bifahmi ashabi tabiina tabi'in, kwa ufahamu mwema na utekelezaji mwema wa sahaba zake tabi'in na tabi'in.
Kwa huruma wake na utukufu wake Allah. Mtume sasa akatupa kwa nini tule kwa mkono wa kulia na kwa nini tule kwa mkono tule na tunywe kwa mkono wa kulia. Fa inna shaytana, hakika huyo shaitani ambaye fattakhidhu adai ni adui wenu, yaakulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi, anakula kwa mkono wake wa kushoto na anakunywa kwa mkono wake wa kushoto. Muislamu mwenzangu, mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, hapo hapo ulipo mpaka mida hii utakuwa umekwisha kula na kunywa. Iwapo umejikuta wewe unakula na mkono wa kulia na mkono wa kushoto, si kwamba ulikuwa hujui ya kwamba huwajibiki kula na mkono wa kushoto. Umekataa kuchukua hiyo gilasi yako, hicho kikombe chako, eti kwa sababu mkono wa kulia una chakula utachafua hicho kikombe. Tambua ya kwamba upende usipende, kikombe hicho utakikosha tu. Huo umekigusa na mkono wa chakula, sio mkono wa chakula. Huwezi ukakirejesha kabatini bila kukikosha, utakikosha tu. Kwa hivyo utakapofanya ukaidi huu, ule ukaidi unaofanya, kumbuka aba wastakbara. Ibilisi alichokifanya, alikataa na akajivuna, akafanya kiburi kwa hukumu ya Allah. Sasa utakaposikia lile alilosema Allah, lile alilosema Mtume, ni sami'na wa atana, mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, ili tujikute ni wenye kuokoka na kuzifata nyao sahihi za Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesikia njia ya kwanza ni kuwa mtu una kiburi. Utakapothubutu kuwa na kiburi, hapo tayari umejimaliza. Yaani wewe ni bawa la shetani utakapokuwa na kiburi. Utakapo kila mara unapokumbushwa kuhusu Allah, kuhusu na Mtume, wewe ukosi hoja ya kuleta ya kuonyesha kwamba wewe umetokea kuwa na ufahamu mwema na ufahamu mwema kumshinda Allah, zaidi ya Allah na zaidi ya Mtume. Huna tofauti na Ibilisi. Ma manaka ya Ibilisi antasjuda lima khalaqta biyadai, umeshikwa na nini wewe Ibilisi kushindwa kumsujudia yule nimemuumba kwa mkono wangu? Ana khairu minhu, ewe Allah, naona umejisahau, mimi ni bora kuliko huo. Na akatoa sababu zake za ujinga uliopitiliza. Khalaktani min nar, mbona unarejesha tena umeniumba? Kwa nini usiseme khalakti, nimejiumba mimi? Lakini unasema khalaktani, unarejesha tena udhaifu wako kwa kumuonyesha kwamba Allah, kumbe kuna sehemu fulani ambayo Allah ana nguvu. Sasa yeye anampangia Allah sehemu ambazo atakuwa na nguvu dhidi yake na ambazo hatakuwa na nguvu dhidi yake, na ndivyo utakapokumbushwa. Mtume akasema tule kwa mkono wa kulia na kunywa kwa mkono wa kulia. Anayekula kwa mkono wa kushoto na kunywa kwa mkono wa kushoto ni shetani. Wewe ukala kwa mkono wa kulia, alhamdulillah, lakini ukanywa gilasi yako, kikombe chako ukashika kwa mkono wa kushoto, yani unachanganya Allah na shetani, unachanganya alhaqu walbatil. Na utakapofanya hivyo huna tofauti na jawabu Ibilisi alilompa Allah. Ya Ibilisi, ma manaka an tasjuda lima khalaqta bi, umeshikwa na nini wewe kutomsujudia huyu ambaye nimemuumba kwa mkono yangu? Akamwambia Allah, umejisahau, utu uzima umekuzidi Allah, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Ujinga wake ukaja, khalaktani min narin wa khalaktahu min tin, umeniumba mimi kutokana na moto na umemuumba kutokana na udongo. Tuwe makini na hilo. Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea hapa, ni katika zile dalail, zile dalili ni vipi huyu shetani anatuingia. Tumesikia Allah ametuuliza suala kule mwanzo, tusisahau. Hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, hivi mnataka nikujuze ni nani ambaye shetani anamshukia? Ni nani mpandishaji wa shetani? Yule utakayemwona ameikaa kaanza kapandisha, basi huyo tayari. Tanazzalu ala kulli afakin athim, anamshukia kila mzushi mwenye madhambi. Basi huyu kakithiri na madhambi, na ndiyo maana anasibiwa na hapa. Na hii kukithiri na madhambi itakuja kuonekanwa si kwa huyu mpandishaji tu, na huyu anayeingiliwa na yeye itakuja kuonekana, kwa sababu amepuuzia Al-Quran na mafunzo sahihi ya Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu mwema wa ashabi tabi'in na tabi tabi'in. Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam azidi kututhibitishia kwamba ma min mauludin yuladu illa nakhasahu shayatin, ma min mauludin yuladu illa nakhasahu shaitan fayastahilu sarikhan min naskhatihi ash-shaytan illa ibnu Maryam wa ummu. Hebu mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, tufahamu kauli hii ya Mtume aliyoisema karne ya 7. Alhamdulillah, mpaka leo haijathibitika kwa science, na leo mpaka leo hili linawapa tabu sana wale waliobobea katika mambo ya science. Al-Mustafa Muhammad sallam anatuambia ma min mauludin yuladu illa nakhasahu shaitan, Yeyote anayezaliwa, hakuna mtoto yeyote anayezaliwa, kila mtoto aliyeikaa tumboni mwa mamake na Allah akampa nusra ya kutoka tumboni mwa mamake, huyu mtoto akiwa hai, illa nakhasahu shayatin, illa nakhasahu shaitan, mtoto huo hudokolewa na shetani. Shetani humbonyeza ubavu wake wa mkono wa kushoto. Shetani humbonyeza huyu mtoto na kumbonyeza na kuminya kwa nguvu, yani kama dhana kutangazia vita. Ulikaa ukinusurika tumboni humo mama yako, nilikuwa sina access, leo Allah amekuleta, amekupa access kwangu. Anakutangazia uadui. Vile vile wazee wa ule mtoto walivyokuita wakakwambia, wewe unasuhubiana na huyu mwanetu, lakini huyu mwanetu katutangazia kwamba yeye ni adui wako, na tunakwambia wewe mchukue kuwa ni adui, kaendelea kuwa naye. Na ndiyo hapa shetani, kila mtoto aliyekaa tumboni mwa mamake baada ya miezi 9, miezi 11, miezi 7 aliyezaliwa, miezi mingapi aliyozaliwa, huyu utakapotoka tumboni mwa mama, basi pale pale ukitoka tu shetani anakubonyeza ubavu wako, kama anavyosema Mtume Muhammad sallam, akapiga ukelele, na ndio inakuwa sababu ya mtoto kulia. Na leo hili ni jambo ambalo mpaka leo science bado Allah hajawafichulia kwa nini mtoto anapozaliwa analia. Na wadokta walivyo, mtoto atakapokataa kulia basi watamnyungutua, watampiga kila aina ya kipigo. Lazima wahakikishe mtoto analia, kwa sababu kwa ufahamu wa wadokta Allah bado anawafunga huyo ufahamu. Wenyewe wanajua mtoto atakapokosa kulia basi huyu mtoto atafariki. Lakini ulizi yale machozi ya mtoto, ulizi wa mtoto pale mtoto anapolia, Al-Mustafa Muhammad sallam akatutilia uwazi, ma min mauludin yuladu illa nahasahu shaitan, hakuna mtoto yeyote anapozaliwa, anapotoka tumboni mwa mamake, illa nahasahu shaitan, isipokuwa hudukuliwa na shetani. Fayasilu sarikhan, akapiga ukelele kutokana na mdukuo huyo. Yani shetani lazima atambonyeza ubavu wake, kwa sababu huyu mtoto ni kiduchu. Sote tunajua mtoto anapozaliwa anakuwa ni kiduchu sana, yani anakuwa ni laini, soft sana. Yeye na ule usofti wake, shetani anatumia maguvu yake kwa kumbonyeza ubavu. Yale maumivu mtoto anayoyasikia ndio inakuwa sababu ya mtoto kulia. Lakini kwa mzazi ambaye Allah atampa neema na taufiki, huyu alipokuwa na ujauzito alikuwa ni mwingi wa kusikia Qur'ani. Alipokuwa na ujauzito alikuwa akipenda sana kusoma Ayatul Kursi. Inaweza ikafika hapa, japo kuna wale watakaoyasikia wasema, acha wewe ni mwanamume bana, machungu ya mimba wewe huyajui, unathubutu, unaweza kukumbuka hata kumuita Allah hapo, unatukana tu kila mtu hapo. Lakini kwa yule tumekariri, tukumbuke tanazzalu ala kulli afakin athim, huyu shetani anamshukia kila mzushi mwenye dhambi. Ikiwa kama wewe huwezi, wala mama hajaweza, wala shangazi hajaweza, wala halo hajaweza, lakini kuna baadhi ya waja wa Allah ambao ukawawezesha, kwa sababu hawa walipokuwa na ujauzito, kabla ya ujauzito na walipokuwa na ujauzito, wenyewe ni ahlul Quran, ahlullah wa khasatu, walishikamana, ni wapenzi wa Qurani ambao hawa ni wateule wa Allah, ni family ya Allah, ni watu wa Allah wa khasatu, na wateule wa Allah, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo. Hawa Allah kawapa neema kwa sababu wamedumu na Qur'ani kabla hata ya kuolewa. Walipoolewa wamedumu na Qur'ani, ujauzito wapo wako na Qur'ani. Ilipofikia kwenda hospitali, dokta pale anapozungumza zile lugha zao madakta, ili mtoto aweze kuja, huyu akajikuta yeye kwa ukelele na maumivu wengine wa mama wanaopiga, yeye akiisoma Ayatul Kursi, mtoto huyu Allah huwa anamhifadhi wala hawezi kulia. Japo wadokta baadaye ndio watakuja kufanya mbinu zao za kutaka mtoto huyu aliye. Kwa nini? Kwa sababu unaposoma Ayatul Kursi ni lazima huyu shetani hawezi akakukurubia, kama alivyolithibitisha hilo Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesikia Al-Mustafa Muhammad salama ametuthibitishia kwamba utakapothubutu kula kwa mkono wako wa kushoto, basi unakula na shetani. Utakapokunywa na mkono wako wa kushoto, umekunywa na shetani. Sasa alhamdulillah, umejikumbuka bismillahi kabla ya kula, umekula na mkono wako wa kulia. Lakini ilipofika kunywa kinywaji chako, hayo maji, hiyo juisi, hiyo hayo maziwa, gilasi yako na kikombe chako ukala kwa mkono, ukanywa kwa mkono wa kushoto, tayari umechanganywa. Yaani huku baada ya Allah umemleta tena na shetani. Kwa hivyo unadhurika katika hili ambalo utakuwa umefanya. Ni makosa mengi ambayo tumeyafanya sote, tubadilike. Na ndio maana na nusra ya durusi kama hizi, mashuhuri wetu wanazidi kutukumbusha, na leo ni kwa taufiki ya Allah, mwanafunzi mwenzenu, tunakumbushana tena hilo tuweze kubadilika na hilo.
Na hiyo ni miongoni mwa njia ambazo ni madakhili shaitani. Shaitani anakupitia kwa kukuingia na kuweza kukudhuru. Allah azidi kutulinda na kutuokoa. Njia nyingine ambayo anaitumia shetani kwa kumwingia mwanadamu, mtu atakapolala akachelewa kusali salatul fajri hadi jua limechomoza, yaani ukachelewa kabisa kusali salatul fajri, na hata kama ukiwa umeamshwa, lakini wewe ukajikuta umekuwa mzito. Kama masahaba walipokwenda wakamwambia Mtume, nini aliyosoma Mtume? Dhaka rajulun bala shaitanu fi udhunaihi, huyo ni mtu ambaye shetani kakojoa sikioni mwake. Utakapojiona wewe umechelewesha salatul fajr, umeseti alamu yako mwenyewe, umeamshwa kusali salatul fajr, ukawa mzito, ukasali umechelewa, kwa hali zozote ukasali umechelewa, na wengine mpaka unasali jua limechomoza. Dhaka rajulun bala shaitanu fi udhunaihi, huyo ni mtu ambaye shetani tayari kakojoa sikioni mwake. Hizo zote ni njia anasisitizia Al-Mustafa Muhammad salama, madakhilu shaitani, njia anazopitia shetani katika kuingia wewe mwanadamu. Ni kwa nini? Tanazzalu ala kulli afakin athim, humwingia kila yule aliyekuwa mzushi mwenye dhambi. Unawajibika wewe ni Muislamu usali sala kwa wakati wake, na umekumbushwa, umeamshwa, umeseti alamu mwenyewe, unaizima mwenyewe, unasali umechelewa bila sababu zozote zile za kisheria, kusema umelala ukapitiliza kwa usingizi, hapo hiyo ni business nyingine. Lakini uko macho, unaamshwa, unaseti alamu yenyewe inapokwenda nini alamu unaizima mwenyewe tayari. Hapo utakaposali umechelewa katika mfumo kama huo, jua ya kwamba na utajihisi tu siku hiyo utashinda mnyonge, huna raha, utashinda kabisa katika kila hali ambayo ya sintofahamu. Kwa nini? Shetani kaukojolea sikioni mwako, huyu ambaye umemfanya kuwa rafiki. Inna shaitana lakum aduu fattakhidhu aduwa, shetani kwenyu ni adui bila shaka, na mshikeni, mfanyeni, mchukueni kuwa ni adui. Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazidi kututhibitishia katika mpenyo mwingine wa shetani anaotumia, arruya min Allahi walhulmu min ash-shaytan, ndoto nzuri inatokamana na Allah, na ima ndoto mbaya, ima njozi hizi zinatokamana na shetani. Utakapolala ukajiona njozi zimekujia, mara umeota unakimbizwa, mara umeota simba, mara sijui umeota unaanguka shimoni, mara umeota yani zile zote chafu chafu zile ambazo Mtume akatuambia utakapoona hulmu, njozi njozi hizi usithubutu kumwelezea yoyote. Utakapoweza kimbilia isti'adha, a'udhu billahi, a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Kumbuka kuisoma hiyo utakapoona njozi, na tema mara tatu upande wako wa kushoto, na iwapo utaweza amka, katawadhe, sali raka mbili, muombe Allah, Allah nakuomba nilinde haya niliyoyaona asithibiti. Kwa nini? Shetani anapokuletea njozi mbaya anakuwa ni bodyguard wako siku nzima akikutafuta. Ukithubutu kuieleza ile njozi tayari inathibitika. Ni wangapi unaowasikia na kwambia la, mimi nikilala nikiota ndoto yangu huwa inathibitika. Umekwisha. Ulifikiri ya kwamba ni usahuba, umefikiri ya kwamba ni usahaba, huo ni uwali, lakini tayari shetani kakumaliza. Unapoota ndoto mbaya, Mtume katuambia kala ala, usije ukaieleza hiyo hata kwa mcha Mungu, usije ukathubutu kumwambia yeyote, kwa sababu ndoto mbaya inatokamana, njozi inatokamana na shetani. Na utakapothubutu kumwambia yoyote, basi shetani yule ataifanyia kazi, si yeye ndiye ambaye kakuletea usingizini. Na kwa nini umejisahau kulala na udhu? Kumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mambata tahira, yoyote atakayelala na huku ana udhu, basi Allah anamletea malaika ambaye anakuwa ni bodyguard wake kwa ule usiku. Unapogeuka upande wa kulia, ima ukigeuka upande wa kushoto usingizini mwako, malaika anamwambia Allahumma ighfir li abdika fulan fa innahu bata tahira, ewe Allah msamehe, ewe Allah shusha msamaha wako kwa mja wako fulani, huyu amelala na udhu. Wangapi tunajisahau kulala na udhu? Njozi tutazikosa vipi? Na njozi hizi zinazokuja, na tunakuwa na ile shauku ya kuzitangaza na kujionyesha kwamba sisi tunacheleweshwa na ndoto zetu, sisi tunacheleweshwa na kulala tu. Mimi nikifumba tu macho nimelala, njozi zinaanza. Umemalizwa.
Umemalizwa, shetani kakuingia kitambo. Ila Allah kwa nusra yake kataka tuyajue haya ili tuweze kubadilika. Mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah. Na katika hali ya njia nyingine sahali ambazo shetani anatuingia, njia ya kwanza alghadabu shadid, ni mtu kughadhibika anapita kiasi. Utakapojiona wewe ni mtu mwenye kughadhibika ghadhibika tu, kila mtu, hata mtu akikutolea salamu alaykum, salamu ya aina gani hiyo? Yaani we hujui hata kwamba hiyo lamu ina mado tabia wala, yani unajikuta wewe kila huyu analolifanya wewe kidogo tu tayari umeshaghadhibika. Basi ghadhabu zikiwa zinakuzidizidi tayari wewe mteja, kakumaliza huyu kiumbe. Kwa hivyo rejea kwa Allah kwa istiadha na kumuomba Allah azidi kukuokoa na kukunusuru. Na jichunguze, jichunguze. Je, tanazzalu ala kulli afakin athim, anamshukia kila mzushi na mwenye madhambi. Huwezi kuwa katika hata yale unayochukua ni ibada unafanya, mengi ni kinyume na aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu mwema wa ashabi tabi'in na tabi tabi'in. Hilo ni jambo la kwanza miongoni mwa njia nyingine anazotupitia al-ghadabu shadid, ni mtu mwenye kukithiri kwa ghadhabu, yani unakasirika bila mpango. Hatujasema ya kwamba mtu atakapokukera usikasirike, kwa sababu na mtu atakapokuudhi usiudhiki, mtu atakapokukera usikereki, basi muombe Allah akupe moyo, kwa sababu huna moyo. Lakini kereko lako hilo lisiwe ni sababu ya kupitiliza mipaka. Utakapothubutu kughadhibika, kumbuka yule sahaba aliyekuja akamwambia ya Rasulullah, usini ni usiwe. Mtume akamwambia la taghdab. Mtume alikariri la taghdab mara zaidi ya mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu unapoghadhibika, hasira zinapokupanda, presha inakuja juu, mapigo ya damu yanakwenda haraka, moyo wako unakwenda haraka. Na hii ndiyo hali ya shetani, kwa sababu ni kiumbe aliumbwa kwa moto, na wewe unakuwa tayari ni zaidi ya hita. Kwa hivyo tuwe makini ghadhabu za kuvuka mipaka, na unapojiona kwenye ghadhabu kimbilia kwenye istiadha. Mtume katuambia kimbilia kwenye istiadha unapokuwa umeghadhibika, ima kunywa hata maji ya baridi, nenda katie udhu. Yote haya yanakusaidia. Kama umesimama kaa chini, kama umekaa chini lala na tawadha, na vizuri. Baada ya kutawadha kasali rakaa mbili, katika hali ya kuzidi kujikurubisha na Allah, ungatuke na hiyo hali ya ghadhabu. Utakapojikuta wewe ni mwenye ghadhabu ghadhabu tu, basi hapo tayari jua kwamba wewe tayari ni mteja kitambo. Muombe Allah akuokoe na akunusuru, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo. Alkhawfu shadid, mtu mwenye hofu ya kupitiliza. Yani wewe kila ukikaa mtu wa kuonaona vivuli tu, kila mara umesharuka, mara kidogo hili limekuja, hey, subhanallah, mara kidogo mlango ukigonga, hey, moyo unaruka. Yani utakapojiona una hofu ya kuvuka mipaka ya kupitiliza, basi wewe tayari mteja, madakhilu tayari. Njia hizi umeshampanulia huyu kwa njia siku nyingi. Jichunguze mawasiliano yako baina yako wewe na Allah, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo. Na ima la tatu ni al-inkibabu ala shahawati, ni mtu aliyezama sana katika mambo ya mambo ya upuuzi. Mtu unajikuta na hili ukitaka kuliona, hebu jitazame unapomaliza kusoma Qur'ani, ni lipi unaloifanya baada ya hapo? Jitazame unaposema nataka kusoma Qur'ani, mara punde utaona simu, watu wanakuja kupigia simu huku na kule, huyu atapiga simu, na ukikimbilia kuichukua ile simu tayari ukishakuja kwenye mudi. Hebu jitazame, kila unaposema unataka kusoma Qur'ani, je, usingizi unakuchukua? Unajihisi kama vile yani utakuwa na tashwishi za huku na kule. Basi utakapoona hayo, jua kwamba tayari wewe ni mteja, madakhilu shaitan, shetani kisha kumaliza kwa kukuingilia katika hayo. Lakini jichunguze. Tanazzalu ala kulli afakin athim, anamshukia kila mzushi na mwenye madhambi. Ninapozungumza mzushi ni mtu anayejiita ni Muislamu, lakini katika ibada nyingi anazozifanya ni kinyume na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad salama kwa ufahamu mwema na utekelezaji mwema wa sahabi tabi'in na tabi tabi'in. Kwa hivyo mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah tubadilike kwa ajili ya Allah ili tusiwe wateja wa shetani al-lain. Na ima ambao tutamalizia miongoni mwa nyingi hizo, insha Allah tutamalizia na hii ya nne ambayo ni al-ghaflatu shadida. Yani kuna hii ya mwanzo al-ghadabu shadid, adhabu iliyopindukia, al-khawfu shadid, hofu iliyopindukia, al-inkibabu ala shahawati, ni mtu kukithirisha katika mambo ya upuuzi. Yani we kila game inayoletwa wewe upo, kila yani msondo unaokuja wewe upo.
Wewe kila kule ambapo wewe kila mara ni mzee wa ubuyu tu, yaani hakuna mdomo wako unapoufungua na umeimaliza sala yako hiyo na Qur'ani, ila kila unapofungua mdomo wako wewe ni alghiba wa namima, ni kuteta watu na kuwasengenya. Kila unapofungua mdomo wako wewe ni katika hali ya kuzidi kufanya yasiyofaa. Ni lazima tuzichunguze nafsi zetu na huku tuzidi kumwomba Allah nusra yake. Na ima ya mwisho ni alghaflatu shadida, ni mtu kughafilika sana. Kughafilika ndio kupi? Unajua wewe ni Muislamu, utakapokula kula kwa mkono wako wa kulia na kunywa kwa mkono wako wa kulia. Usiseme mkono wa kulia una chakula, mkono wa kushoto nikishika gilasi naona kama vile nitahisi kinyaa, nitashindwa kusema, nitashindwa kula. Hapa tutakuwa tumechemsha. Lakini uzuri ni upi? Unapokumbushwa sami'na atana, nimesikia na nimetii. Unamuomba Allah, e Allah, naomba ithbati, ya muthabbit alqulubi thabbit qalbi ala dinik. Miongoni mwa adhi alizokuwa akiomba sana Mustafa Muhammad salama, ewe mwenye kubadilisha nafsi, thibitisha nafsi yangu kwenye dini yako. Ya musarrif alqulub, ewe mwenye kubadilisha nafsi, sarrif qalbi ala taatik, e Allah, ithibitishe nafsi yangu kwenye taa yako ya Allah, wewe mwenye nguvu na mwenye uwezo. Na katika kule kughafilika kukubwa ama kughafilika sana ni pale mtu mfano utajikuta kabla ya kula umesahau bismillah, kuingia ndani mwako umesahau kusoma dua ya kuingia, dua ya kutoka umesahau. Haya, imefikia hata hiyo umeghafilika hiyo ya kulala na udhu usiku, kuingia msalani unasahau utaingia na mguu wa kushoto, utatoka na wa kulia. Utasoma dua kabla ya kuingia msalani. Utakapokuwa msalani usiseme wangapi tunakwenda msalani na simu. Yote hizi ni njia ambazo unazozitumia, ni lazima madakhilu shetani, shetani atakumaliza. Watu wengi wamekuwa wateja wa shetani, na huku tunajiita sisi ni wafuasi wa Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mengi ya kuweza kukumbushana, ni mengi ya kusema katika madakhilu shetani, ila kadiri na kutokana na wakati tutakuwa ni wenye kutosheka na hayo. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, jitahidi usiwe miongoni mwa wale wenye kughafilika zaidi. Kila utakalolifanya shikamana nalo kwa nyayo za Mustafa Muhammad salama, kwa ufahamu mwema wa ashabi tabi'in na tabi tabi'in. Kila utakaloachana nalo achana nalo kwa ajili ya Allah. Kila utakayempenda mpende kwa ajili ya Allah. Kila utakayemkataa mkatae kwa ajili ya Allah. Na kumbuka daima, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, je, nikwambieni ni nani ambaye mashetani humshukia, mashetani humkumba, mashetani humsumbua, mashetani humvaa? Tanazzalu ala kulli afakin athim, yanamshukia kila mzushi mwenye madhambi. Mzushi hapa tufahamu, kila ibada unayoifanya wewe unajiita Muislamu, mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, ikiwa ni kinyume na Qur'ani na mafunzo sahihi ya Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu mema wa ashabi tabi'in tabi tabi'in, basi jua kwamba wewe ni mteja. Shetani kakumaliza kitambo, na wewe mwenyewe ndiyo umempa hiyo nafasi. Tunamuomba Allah kwa huruma wake na utukufu wake, pale ambapo tutakuwa tumepatia ni kwa taufiki yake Allah, na pale ambapo tutakuwa tumekosea ni kwa uhaba wa elimu yetu. Yeye ndiye alimul ghaibi wa shahada, na tunazidi kumuomba Allah, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo, atupe nguvu, uwezo na ushindi dhidi ya ibilisi lain hadi tutakaporejea kwake na huko ameturadhia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika midada kalimatik. Inshallah tunaufungua mlango kwa yoyote yule ambaye atakuwa na swali, kwa yoyote yule ambaye atakuwa na marekebisho. Kumbukeni ni mwanafunzi mwenzenu ninayezungumza hapa siku ya leo. Kwa hivyo kutakuwepo na mapungufu mengi katika uzungumzaji wangu. Iwapo kuna mapungufu hayo tuweze kukumbushana ili tubaki sote na lile sahihi lililotoka kwa Allah na kwa Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu mwema wa ashabi tabi'in na tabi tabi'in. Karibuni inshallah, uwanja uko wazi kwa yule ambaye anaweza kufungua maiki yake kwa kuuliza swali, kwa kurekebisha pia, na pia kwenye chat inshallah mkiandika hapo tutaweza kufuateni kadiri na Allah atakapojalia. Na daima kumbukeni, kwa ajili ya Allah tunakupendeni nyote. Karibuni inshallah waheshimiwa wenzetu. Na inshallah tusiwe na hofu ya kuuliza, kwa sababu mada kama hizo watu wengi huwa tunakuwa na hofu ya kuuliza. Na miongoni mwa ishara nyingine ambazo kwa kutaka ujichunguze mwenyewe, maana mada hizi zinapozungumzwa kuna yule ambaye leo basi kama mme hayumo ndani haingii ndani, leo kama mke hayumo ndani haingii ndani, leo hata ikibidi abanwe. Kuna wengine leo itabidi watafute tule tudoo tudogo tudogo, ndio leo analala watu chumbani kwa sababu hawezi kuamka ende msalani.
Kumbuka huyu kiumbe humuoni, yeye anakuona. Sio wewe ndio utachukua jukumu la kusema eti unataka ujikinge naye, lakini mwenye nguvu na uwezo ni Allah, na ndiye ametupeleka njia hizi za Mustafa Muhammad sama kujitenga naye. Utakaposikia mada kama hizi afu ukajiona wewe ni mwenye hofu hofu tu, basi kumbuka kwamba tayari unajipeleka katika njia ya kuwa mteja wa huyu jamaa. Na kumbuka huyu, inna shaytana lakum aduu fattakhidhu aduwa, huyu shetani ni adui kwenu, mchukueni kuwa ni adui, na Allah ndiye mwenye nguvu na mwenye uwezo. Inshallah mlango uko wazi, tuchangie kwenye mada kadiri na Allah atakavyojalia inshallah. Kama tulivyosema, tusiwe na hofu ya kuuliza inshallah. Iwapo hujaweza kuuliza moja kwa moja, unaweza kuandika hapa kwenye chat inshallah. Allah kujazeni khair. Naam, Ustadh Faisal, sijui kuna taaliki yoyote huko kwa upande wako inshallah. Nao Sheikh Siddiq inshallah, ikiwa kama kuna taaliki kwa upande wako. Naam, nafikiri kama wanavyozungumza kwenye lugha yenu hiyo, silence means yes. Iwapo ya kwamba hatuna suala, tumshukuru Allah kwamba mada itakuwa imefahamika, na tuzidi kuzikumbuka njia hizi anazotumia. Tupunguze ghadhabu, hiyo ni njia ya kwanza. Tupunguzeni hofu, njia ya pili. Tupunguzeni kughafilika sana, tushikamane na zile suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila amali tutakayoifanya. Utakapokula kumbuka kula kwa mkono wako wa kulia, kunywa kwa mkono wako wa kulia, hata kama na tusisahau ya kwamba Mustafa Muhammad salama mpaka katupeleka katika msafara huo. Idha atas ahadukum falyadha yadahu ala fi wala ta'wi fa inna shaytana yadhahaku fihi, atakapoenda mwayo mmoja wenu basi na ufunge mdomo wake, asipofanya hivyo fa inna shaytana dakhala, shaytani atamuingia. Na pia sio kumuingia tu, fa inna shaytana yadhahaku minhu, shetani atamcheka. Tumesikia hiyo. Mtu anapokwenda mwayo tukumbuke kutia mkono kwenye mdomoni kwetu. Tumeyaona haya wakati wa corona, ndio tulikuwa tukilazimishwa, iwapo kama mtu utakuwa umekwenda mwayo umekwenda chafya, basi kumbuka sijui mkono wako ufunge pua lako na mdomo wako. Haya ni mafunzo ya Mustafa Muhammad sana. Tusisubiri corona. Kila unapokwenda mwayo ni lazima ufunge mdomo wako. Usipofanya hivyo, fa inna shaytana yahab, fa inna shaytana dakhala, shetani anakuingia, na sio hivyo tu, yadhahaku min, shetani anakucheka. Kwa hivyo tuwe makini, haya yote ni mafunzo ya Mustafa Muhammad sallam. Utakapokula kumbuka kula kwa mkono wako wa kulia. Kikombe hicho usijali kuwa mkono, kwa sababu kikombe hicho hata ukila kwa mkono huo wa kushoto, jambo ambalo Muislamu hatuwajibii kufanya, utakikosha tu hicho kikombe. Na kwa mfumo wowote tuzidi kushikamana na mafunzo sahihi ya Mustafa Muhammad salama. Tuache wenye kughafilika mambo ya upuuzi ambayo hayapendi Allah, ambayo aliyakemea Mtume, tutengane nayo. Na jahima tukumbuke ya kwamba inna shaitana lakum aduu, huu shetani ni adui kwenu, fattakhidhu aduwa, na mshikeni, mfanyeni, mchukueni kuwa ni adui. Na pia Allah anatuuliza tena, hal unabbikum ala man tanazzalu shayatin, nikujuzini nikwambieni ni yupi ambaye mashetani ambaye anasibiwa na mashetani. Tanazzalu ala kulli afakin athim, yanamshukia kila mzushi mwenye madhambi. Mzushi ni yupi? Ni yule ambaye anajiita Muislamu lakini hataki kushikamana na mafunzo sahihi ya Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu mwema na utekelezaji mwema wa ashabi tabi'in na tabi tabi'in. Na Allah ndiye mjuzi. Tunamuomba Allah ayuthabitana ala dinihi wa ta'atihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وآتنا الحكمة التي من أوتيها فقد أوتي خيرا كثيرا عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Inshallah tukutane tena Jumapili ijayo kwa darasa nyingine ambayo Allah atakuwa ametuandalia. Na daima kumbukeni, kwa ajili ya Allah tunakupendeni nyote, na Allah atulinde na atuepushe kuwa miongoni mwa wateja wa Ibilisi lain, yeye na jeshi lake, hadi tutakaporejea kwa Allah tukiwa daima chini ya nyayo za Mustafa Muhammad salama, kwa ufahamu mwema wa ashabi tabi'in na tabi tabi'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Naam, jazakillahu khair.